Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ebona, kuelekea katika mchezo mkubwa wa kimataifa ambapo mchezo huo ni kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kucheza kombe la dunia, ambapo mchezo huo siku ya leo utafanyika katika uwanja wa Mkapa. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania watakuwa wenyeji majira ya saa 10 kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Benin. Kwa upande mwingine timu hizo tunaona zinakwenda kukutana kwa mara nyingine tena baada ya kucheza michezo minne katika kipindi cha miaka ambayo imeweza kupita huko nyuma. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimeweza kuruhusiwa kuingiza mashabiki 10,000 katika uwanja wa Mkapa. Ni fursa kwa mashabiki kujitokeza kwenda kuisopoti timu ya taifa ya Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kitawakosa nyota wake wanne. Hapa tukiongelea mchezaji Jonas Gerald Mkude ambaye aliomba kujiondoa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Bila kusahau kikosi hiko kitamkosa mchezaji anaofahamika kwa jina Shomari Salum Kapombe kwa sababu ya kuwa majeruhi, mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto na mchezaji anaofahamika kwa jina la Erasto Edward Nyoni. Wachezaji hao watakosekana kwa kuwa majeruhi. Kuelekea katika mchezo huu, hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Benin. Ngoja tukwambie kwanza rekodi za timu ya taifa ya Tanzania baada ya kukutana na timu ya taifa ya Benin. Kwa upande mwingine wameweza kukutana mwaka 2002 katika mchezo wa kutafuta tiketi ya kwenda kucheza kombe la CAF, yani kombe la AFCON. Kwa upande mwingine Benin mchezo wa kwanza alishinda goli 4 nyumbani kwake, na mchezo wa Juni 2003 aliweza kushinda goli 1-0 katika nchi ya Tanzania. Lakini katika mechi za kirafiki mwaka 2014 Tanzania waliweza kushinda goli 4-1 dhidi ya Benin, na mchezo mwingine wa kirafiki ulichezeka Novemba 2017, Tanzania aliweza kupata sare wakiwa ugenini katika nchi ya Benin. Takwimu nzuri kwa upande wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, wenyewe wanakuambia ni muda wao wa kufuzu kombe la dunia, kwa sababu ukiangalia kwa sasa Tanzania ndio vinara wa grupu J wakiwa wamecheza michezo miwili wameweza kupata alama 4, huku Benin wao wakiwa wamecheza michezo miwili na wao wana alama 4. Sema Tanzania yeye kashinda magoli mengi. Sasa kuelekea katika mchezo huu, hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Benin. Kwa upande wa golini siku ya leo atadaka golikipa ambaye ana uwezo mkubwa sana ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Aishi Salum Manula. Namba 2 siku ya leo atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Patrick Israel Mwenda. Mchezaji huyu atakwenda kurithi nafasi ya Shomari Salum Kapombe ambaye aliweza kupata majeraha. Huku namba 3 siku ya leo ataanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala aka Zimbwe. Na namba 4 siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ataanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Juma. Huku siku ya leo namba 5 ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ataanza mchezaji anayefahamika kwa jina la Dickson Job, mmoja ya mabeki chipkizi mwenye utulivu mkubwa sana. Hao ndio mabeki wanne ambao wataweza kuilinda ngome ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Namba 6 siku ya leo ataanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin ni mmoja wa wachezaji ambao wana performance nzuri sana ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Na huku namba 8 siku ya leo anacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Novat Dismas, mmoja wa wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Siku ya leo ataanza namba 8. Na kwa upande mwingine siku ya leo namba 10 atacheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Hao ndio viungo watatu wa katikati, kwa sababu mfumo wa timu ya taifa ya Tanzania ni 4-3-3. Tumeweza kutajia mabeki wanne wa nyuma, yani mchezaji anayefahamika kwa jina la Israel Patrick Mwenda, Mohamed Hussein, mchezaji Kennedy Juma pamoja na Dickson Job. Na viungo watatu basi kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Norbert Dismas, kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yassin na Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto. Na upande wa mshambuliaji na winga washambuliaji wawili, basi mshambuliaji siku ya leo atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Mbwana Ali Samatta. Siku ya leo Mbwana Ali Samatta atasimama namba 9, na winga wake namba 11 atasimama Simon Epigodi Msuva.
Na mchezaji atakayecheza katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kama namba 7 basi ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Denis Kibu, mmoja wa wachezaji ambao wana talenti kubwa sana na mpira unatii kwenye miguu yake. Kwa hiyo siku ya leo hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya kikosi cha Benin. Bwana, kuelekea katika mchezo huu dondosha utabiri wako hapo kwa kikosi hiko, Benin anakufa ngapi siku ya leo? Uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.